Kwa sababu yeye ni mwenyekiti, sio mwenyekiti mtendaji, ni mwenyekiti wa vikao, si ndio? Ni mwenyekiti. Serikali ya Tanzania ina wenyeviti wa vikao, sio wenyeviti watendaji. Kwa hiyo lazima aje pale ambapo kwenye baraza ambapo vikao vinafanyikia ili aahirishe. Lakini kama amezoea utaratibu, basi mimi namwambia aje tuahirishie kikao hapa, maana yupo yeye na makamu wake. Lakini taarifa tulizozipata ni kwamba wanasema hawahudhurii kikao kwa sababu hawajalipwa posho za siku mbili. Ni watu wa ajabu sana. Wakati serikali inasema tuwekeze kwenye madarasa na madawati, hasa mwezi wa 12 na Januari, wengine wanaongelea mambo ya posho. Hatujalipa posho. Kuna halmashauri ngapi nchini ambazo madiwani wanadai posho miezi mitano mingapi? Sisi halmashauri yetu tulikuwa hatujakopa madiwani, ni juzi tu tumewakopa kidogo vikao viwili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba fedha hizi tunazipeleka kwenye madarasa. Tuna upungufu mkubwa wa madarasa. Shule ya msingi tuna upungufu mkubwa wa madarasa zaidi ya 300. Sekondari tuna upungufu mkubwa wa madarasa zaidi ya 101. Lakini serikali yetu kuu imetupatia fedha za lipa kulingana na matokeo milioni 480. Na katika hizo fedha sio za mapato ya ndani, serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha inaboresha mazingira ya elimu tumepata hizo fedha, na katika hizo milioni 192 zinakwenda kuongeza kwenye madarasa, sio posho. Mapato yetu ya ndani ni bilioni 3.493, na mapato sio kwamba yanapokusanywa yanakusanywa kwa 100%. Huwa kuna changamoto. Bajeti, ukiangalia bajeti yetu sehemu kubwa, kwa sababu unapata taarifa kwamba kwenye vyombo vya habari, lakini sehemu kubwa ukiangalia bajeti yetu ya mapato ya ndani ni bilioni 3.493, lakini mapato ya ndani huwa yanatumika katika miradi ya maendeleo. 60% ya mapato ya ndani ambayo ni sawa na bilioni 2.1 inakwenda kwenye miradi ya maendeleo, kwenye sekta ya afya, elimu, maji na mambo ya mtambuka kama HIV na kadhalika. Lakini posho hiyo hiyo na ni fedha hiyo hiyo 40% inayobaki ambayo ni sasa na 1.3 bilioni kama itakusanywa, kwa sababu kuna uncertainty za kukusanywa yote, zile zinakwenda pia kwenye kuendesha halmashauri, kwenye sekta ya mafuta fuel, kwenye mambo ya stationaries, lakini pia fedha hiyo inatumika kulipa mishahara ya madiwani, posho za madiwani. Lakini tunachojua, ndio maana diwani ni mtu ambaye lazima awe ni mtu ambaye ana chanzo kingine cha mapato.
Baada ya kufanyika zoezi la kukabidhi cheti cha ushindi, muombe sasa Mheshimiwa
Ukianza kuwa na diwani ambaye mapato yake ni posho, ni matatizo makubwa.
Balozi Mteule kata ya Musa aweze kuanza utaratibu wa kiapo.
Ndio maana kama tukipata uwezo wa kumshauri Dr. John Pombe Magufuli, sasa hivi kwa vile fedha nyingi zinakwenda mpaka kwenye ngazi za kata, tunaona katika ugatuaji wa madaraka sasa ndio wakati mwafaka kuzimarisha kata zetu, kusudi madiwani wasimamie vizuri miradi ya maendeleo kwenye ngazi za kata.
Kwa mujibu wa sheria za viapo, yapaswa wote kusimama wakati anakula kiapo.
Sisi halmashauri tuwe waratibu tu kupeleka fedha kwenye ngazi za kata, kwa sababu ukiangalia inakuwa ni kubebeshwa mzigo kwa serikali inayojitambua sasa hivi, haihitaji kusimamia kubwa na kuboresha huduma za kijamii kama vile elimu, afya, maji na barabara. Sasa ukiangalia na fedha za afya sasa hivi zinakwenda moja kwa moja kwenye ngazi ya kata. Fedha za capitation grants zinakwenda moja kwa moja kwenye ngazi ya kata, na fedha nyingine zinafanyika kwenye ngazi ya kata. Halmashauri ni kama tu conduit, lakini mambo halisia yanafanyika kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo sasa nadhani wakati mwafaka wa kuimarisha kata zetu ili kweli wananchi wapate mahitaji, maana wananchi ndio end users, ndio wanufaikaji wakubwa.
Tunatekeleza. Nilipokuwa na mkurugenzi ambaye ni mtendaji mkuu na mkuu wa idara mnanituma na viongozi na watendaji wetu kwenye ngazi za kata, kwenye sekta ya afya, elimu, maji, mifugo, kilimo na uvuvi, tunahitaji kusimamiwa sana na watu ambao lazima watusimamie walipwe posho, sababu sisi tuna mishahara yetu.
Lakini unapoweka klasi ya watu kuja kudiscuss kwenye halmashauri, halafu matokeo yake hawezi kufanya vikao mpaka walipwe posho, wakati wananchi kwenye ngazi za kata wanapata shida, wanafunzi wanakaa chini, madarasa kuna upungufu, na fedha zinazotumika kufanya hayo mambo zinatokana na mapato ya ndani.
Na napenda kuwashukuru viongozi wetu na watendaji.
Unakuta kwamba halmashauri ambayo imekuwa ikilipa watu mpaka sasa hivi hawajalipwa tu vikao viwili, kama ni kweli wamegomea, kama nilivyosikia kutoka baadhi ya waandishi wa habari, basi ni watu wa kushangaza sana. Yaani sisi tuache kupeleka kwenye miradi ya maendeleo kwenye madarasa na madawati na nyumba za walimu, tulipe watu wengine. Then maana yake ni kwamba tumechagua madiwani ambao hawana kazi.
Bali wanategemea kipato chao kutokana na posho. Kuchukulia kwa mfano posho tu na mambo mengine, unakuta kwamba kwenye bajeti yetu kwa mwaka mzima madiwani hawa 36 wanapokea milioni roughly 260 kutoka katika hiyo 3.4 bilioni. Lakini wakati huo huo utakuta kwamba watumishi wetu ambao ni wakuu wa idara nao wanakuwa na mahitaji yao ya msingi, kwa sababu halmashauri ni wakuu wa idara, ni wataalamu, ni watendaji pamoja na wanasiasa. Lakini ukichukua kuwalipia pango la nyumba na wakati huo ukaja ukawalipia samani ambao ni wataalamu wakuu wa idara 19, unakuta kwa mwaka rafu wanatumia milioni 120. Lakini wataalamu hawa tumekuwa hatuwalipi hizo fedha kwa sababu makusanyo sio 100% na hawana matatizo na wanaendelea kufanya kazi. Ukiangalia wao 120, wale 250 na kitu. Kwa hiyo kwa wataalamu ambao wanajitambua sasa hivi, actually tungelikuwa hatuna mzigo huu wa milioni 253, maana yake tungeweza kuwalipa wataalamu wetu milioni 120 na wakafanya kazi kwa kasi kubwa. Niwashukuru madiwani wa CCM ambao wako hapa kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, wanalitambua hilo. Hawako hapa kwa sababu ya posho. Wao wako hapa kwa sababu ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya wako hapa kwa sababu hapa ndipo mnapotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kasi kubwa. Na sisi kama viongozi wa serikali ambao mwajiri wetu ni Chama cha Mapinduzi, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutaitekeleza bila aibu, ili itakapofika mwaka 2020 mpimwe muonekane kweli ilani imetekelezwa. Hata utapimwa kwa jinsi gani umelipa posho, utapimwa kwa jinsi gani umetekeleza sekta ya afya, maji, barabara na kadhalika, na kwa jinsi gani umepeleka michango kwenye vikundi vya kina mama na vijana. Tunategemea nadhani wiki kesho kulipa zaidi ya milioni 193 kwenye vikundi mbalimbali vya kina mama na watoto. Hizo ni fedha ambazo tumezitenga. Uwezo ukaacha kulipa hiyo ukalipa posho. Lakini sio kwamba tutaki kulipa posho kwa sababu zipo kwa mujibu wa kanuni, lakini tutazilipa Machi. Sasa kinachoshangaza ni pale ambapo mtu anataka alipwe tu kila inapopatikana. Kama ni kweli wamefanya hivyo kwa sababu ya posho, basi ni jambo la ajabu sana. Leo ni siku ambayo ni ya baraza la kudiskasi, kujadili taarifa za robo, kumaliza robo hii ambapo ni taarifa za kawaida, lakini pia tuna jukumu moja kubwa la kumwapisha diwani ambaye alichaguliwa kwenye uchaguzi uliofanyika hivi karibuni. Diwani huyo alikuwa ni kutoka kata ya Musa. Kulikuwa madiwani walishiriki kwenye uchaguzi, walishiriki madiwani watatu kutoka vyama vitatu: ACT Wazalendo, Chadema na CCM. Lakini wananchi wakaweza kuchagua diwani wa chama kinachotekeleza ilani ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nadhani tuna hilo jukumu, tunamsubiri mwenyekiti, kama hatakuja tutamwapisha diwani, halafu tutaangalia taratibu nyingine zinazoendelea, kwa sababu inawezekana, kwa sababu halmashauri hii na madiwani wengi wa Chadema, basi wanajaribu kufanya deal katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na wote mna ushuhuda, piteni kwenye kata mbalimbali mtaona madarasa yanavyojengwa, hosteli zinavyojengwa, hospitali zinavyojengwa, mabarabara yanavyowekwa lami. Tumeweka lami pale Odonyo, pale Sanawari tunaweka kilomita 1. Ukiangalia nani kutoka Mianzini kilomita 1, nenda kule maeneo ya Rakiraki kilomita 1. Yote haya yanafanyika kwa kasi kubwa. Tuna changamoto ya kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba za walimu. Hivyo ndio vitu vya msingi, na wanufaikaji wakubwa ni wanasiasa hawa hawa. Lakini kuna wengine kwa sababu wanawaza tu wachaguliwe, wakiona ilani inatekelezwa kwa kasi kubwa wanapata kizunguzungu. Nadhani baada ya kusema haya machache, niseme kwa kweli sisi viongozi wa serikali tulioko hapa tunashangazwa, maana tulisikia hili jana, sababu juzi tulikuwa na kikao cha baraza la kata wakataka posho. Mara nyingi sasa nimekuwa nikihudhuria vikao mbalimbali vya serikali, lakini walikuwa wananiwakilisha wengine, wanasema kabla kikao hakijaanza watu walikuwa wanahitaji posho. Nikasema hawa ni watu wa aina gani? Tumechagua madiwani ambao hawana ajira, ambao hawana kipato cha ziada, tatizo ni nini? Juzi kweli tukaenda hivyo, hatukuweza kulipa posho. Leo Bahati nzuri leo posho ipo, lakini sasa hawakujua, na sasa hatutailipa hiyo posho. Tukiahirisha hiki kikao na siwalipi miezi miwili zaidi, nitawalipa mwezi wa 5. Mimi nitawekeza zaidi kwenye madarasa na maji. Kwa hiyo sasa kama ni vikao hatafanya, tutafikia mahara tutaomba mamlaka zinazohusika zivunje ili baraza, ili kusudi tuweze kupata nafasi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kasi kubwa. Mwingine jana alikuwa anauliza kwa nini chaguzi zinaporudia wanashinda CCM. Sasa wananchi hao utadhani wao ni wajinga, kwa sababu chaguzi za marudio mara nyingi inakuwa iko very clear. Serikali iliyoko madarakani inayotekeleza ilani, wananchi wanajua. Waache kuchagua mtu anayetekeleza ilani, wachague mtu ambaye atekelezi ilani. Kwa mfano kama Chadema ndio ingelikuwa iko madarakani, CCM ingelikuwa inapata ngumu kushinda kwenye chaguzi za marudio. Ni kitu ambacho kiko wazi. Lakini kwa vile CCM iko madarakani na ndio inayotekeleza ilani, ndio maana it is obvious kwamba watu wa marudio yote wanashinda watu wa CCM. Labda kule ambako wananchi hawajitambui sana. Kwa sababu tayari ni tofauti na uchaguzi ule wa mwanzo. Kwa sababu uchaguzi huu maana yake ni kwamba kuna kuwa already, kwa sababu serikali inakuwa iko madarakani, huyo mwananchi atakuwa wa ajabu sana. Na sheria zinasema kwamba serikali inakuwa madarakani, maana yake ni kwamba ilani inayotekelezwa ni ya chama hicho ambacho serikali yake kilichounda serikali. Kwa hiyo sasa kama mwananchi anakwenda kuchagua chama ambacho hakitekelezi ilani, atakuwa anajicheleweshea maendeleo, si ndio jamani? Wewe mara nyingi ndio maana wale ambao hawatekelezi ilani kazi yao ni kupinga utekelezaji wa ilani inayofanyika. Kwa hiyo yule mwenyekiti jana aliuliza pale wa Chadema, tulimshangaa kwenye DCC. Lakini it is obvious labda kule ambako watu hawajitambui sana, kwa sababu ilani inayotekelezwa inakuwa inajulikana. Ni obvious hata kama ingelikuwa Chadema ndio iko madarakani, wananchi sehemu kubwa wangelikuwa wanachagua Chadema, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi kwa vile CCM iko madarakani, manake ilani inayotekelezwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu ni ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mwananchi anayekwenda kuchagua mtu ambaye hatekelezi ilani inakuwa ni ngumu. Hili liko wazi. Kwa hiyo mimi niseme sisi tumejituma na tumefanya kazi kubwa hapa ya kuleta maendeleo. Wananchi wenyewe wataamua. Sisi hatufanyi kampeni, lakini wananchi ambao wanaelewa upepo uliowaingiza ndio upepo utakaowatoa kama ilani itatekelezwa vizuri.